Wataka unyenyekevu wako. Kuna watu wameharibu maisha kwa kukosa unyenyekevu. Ufikae nyumbani mwa Bwana, mizaha iache, Bwana hapendi. Kama wataka kufaidi vitu vya baba yako, kuwa mnyenyekevu. Mapepe yake msikilize baba yako asemaje. Mtoto mlaini hata vitu vya siri huwa anapata. Kamwe mkaidi hata vile vya wazi hapati. Maisha haya tunayoishi yahitaji sana unyenyekevu. Kufanikiwa kiuchumi, wewe usiote kiburi, ukawaona wengine hawana maana, ukatamani hata wakuabudu, eti ndipo uwasaidie, mala wakusifie sifie. Nimeuona mti unaowafanya watu munakosa unyenyekevu kwa Mungu na kwa wanadamu. Yoyo,
Mafanikio.
Mafanikio ni mti unao wafanya watu mwakosa unyenyekevu kwa ndugu hata kwa jamaa zenu.
Mafanikio.
Ulipokuwa hali ya chini ulikuwa ni mnyenyekevu, ati Mungu kakuinua na wewe umeota kiburi, unajiona ni mjanja kwenye maisha unaweza. Umeshindwa kujua kuwa ni neema ukaitumia vizuri. Huo unyenyekevu ulikuwa nao, kumbe ulikuwa ni wa kinafiki. Unyenyekevu wa kutaka kitu nipe nikuonyeshe changu kinembe. Mafanikio yanawatoa wengi mikononi mwa Mungu, na wewe ndiko unakoelekea usipojitazama. Mali yako ikikutawala, kama usipoitawala, una tofauti na tajiri, itakupoteza. Na wengine mpo hamna fedha wala dhahabu, lakini kiburi na dharau vimewazidi hadi uzito. Ndio maana mwakosa hata watu wa kuwasaidia. Hata ukiomba kazi kwa mtu haupati. Wewe. Si kwamba una mikosi, ila kiburi na dharau vyako ndivyo vinavyokuangia maishani mwako. Maana ni nani awezaye kukaa na mtu asiye mnyenyekevu? Wakawezana kama wazazi wenyewe huwa wanachoshwa kuishi nao. Kanisa lenyewe huwa linachoka kuwa na mtu ndani asiye mnyenyekevu. Mungu mwenyewe alimfukuza Lusifa mbinguni kwa kukosa unyenyekevu. Unyenyekevu ni wa muhimu kwenye maisha. Mnyenyekevu anapendwa na Mungu pia na wanadamu. Tabia yako ni ya muhimu sana kwenye maisha yako, yaweza kukufanikisha ama kukufelisha. Itazame kwa sana. Ayayayayaya. Pia naziona ndoa nyingi sana humo ndani mwaishi kama paka na panya. Ile paradiso ya ndoa kwenu haipo, mwaisikia kwa wengine. Mmebakiza maneno ukisema Mungu alikupa kichwa si chako. Ati Mungu wangu, mbona ulinipa ubavu sio wangu? Huyo ni wa kwako, ila sema ndani wewe sio mnyenyekevu.
Ndoa yako haiwezi kung'ara bila kuwa na unyenyekevu ndani. Utaachika, utaacha, utaolewa, utaoa. Usipojua uzuri wa unyenyekevu ndani ya ndoa, utateseka. Mmebakiza unyenyekevu, unyenyekevu wa kinafiki. Mkiwa mbele za watu mwae kiti mwapendana, ila kule ndani bara. Bila kuwa na unyenyekevu wa kimungu ndani yako wewe mwana ndoa, kuitengeneza ndoa yako itakuwa ni jambo la ndoto. Nisikie na wewe unayefanya huduma ya Mungu nyumbani mwa Mungu, jichunge sana kiburi kisiinuke ndani yako wewe. Maana wote wanaoanguka mikononi mwa Mungu, chanzo kiburi kinainuka, wanakosa unyenyekevu. Yeah. Unapohudumu watu wakafurahi, hata vitu vyao wakatoa, usijinyanyue ukataka hata sifa za Mungu wakupe wewe. Wewe ni tupu tu mbele za Mungu, thamani yako ni ndogo. Kinachokupandisha ni kile ulichokibeba. Watu wanamtaka Yesu kwako, wala hawakutaki wewe. Usilete malingo wala ukabadili mwendo. Kama wataka kumaliza safari yako vizuri, nyenyekea. Maana kuna watumishi leo wameachana na Mungu, watumika peke yao kwa sababu ya kukosa unyenyekevu kwenye huduma hizi. Huduma hizi zinawatoa wengi mikononi mwa Mungu. Elewe, kana Mungu umalize vizuri, mtumishi wewe.
Ufiki mbali, ufiki mbali, ufiki mbali, ufiki mbali. Safari yako mwana Mungu bila unyenyekevu. Ufiki mbali, ufiki mbali, ufiki mbali, ufiki mbali, ufiki mbali. Safari yako mwana Mungu bila unyenyekevu. Ufiki mbali,
Hautafika mbali, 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 mbali.
Ufiki mbali, ufiki mbali.
Usipokuwa mnyenyekevu, hautafika mbali, mbali, mbali,
Safari yako mwana Mungu bila unyenyekevu. Ufiki mbali.